Kwa sababu Uislamu sio jina. Tuelewane vizuri. Unaweza kuwa Dennis ukawa Muislamu, haina shida, lakini kuna yale majina ili Waislamu wakikuona wakutambue kama huyu ni mwenzetu. Naona bana, hata kufika sehemu wanajua yes, mwenzetu kaja. Kwa hiyo kuna Muhammadi, kuna Ibrahimu, kuna Mustafa, kuna Musa, kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani nikuchagulie? Chagua jina moja zuri ambalo kwa hilo Waislamu watakutambua wewe ni mwenzao. Jina gani ungependa? Anapenda jina Rahman, lakini utaitwa Abdurrahman.
Abdurrahman.
Waislam takbir!
Allahu Akbar.
Waislam takbir!
Allahu Akbar.
Kijana amesilimu, kaa hapa kwanza nikuandalie utaratibu. Umeona, katika sheria ya Kiislamu ukisilimu unakubali Mungu mmoja na manabii, sio miungu watatu. Hapana, unamkiri Mungu mmoja, unaingia katika dini ya Mungu. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Nyosha mkono. Saa ya ukombozi ni sasa. Usione aibu, kwa sababu ukifa unakwenda kaburini peke yako, hakuna atakayekusaidia, ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo usione aibu kuwa Muislamu. Nani Mkristo yuko tayari kuwa Muislamu? Kijana ni jasiri sana, amekubali mbele za watu, na inshallah Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya kheri. Nani Muislamu atamdhamini ampatie kanzu nzuri kesho, angalau apendeze, apate kanzu. Takbir, takbir! Unamwona yule pale, yule kijana anataka akupatie kanzu kesho uvae, mashaallah, upendeze. Tumemkaribisha ndugu zangu katika imani. Umeona zinaongezeka, ya pili hiyo. Kwa hiyo kesho mkija hapa mtaniletea mimi. Ndugu zangu, sisi tuna madrasa ya watu waliosilimu. Ni bahati mbaya kwamba huyu kijana kwenda mjini sijui kama ataweza. Madrasa yetu ni kila siku kasoro Ijumaa tu, lakini kila anayesilimu tunamchukua, tunamsomesha bure, madaftari bure, na mwalimu yule wa jana alikuja hapa tunamlipa, na kumlipa kwenyewe hatuna pesa sisi, ni maskini tu, mpaka tupate michango ya Islam tunawekaweka, tunawalipa walimu. Hivi ninavyokuambia, ndani ya mwezi wa Ramadhani wanafunzi 52 wanasoma, na wale wote hata tukichangisha pesa hapa lazima baadhi ya fungu liende kule wapate kufuturu. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana inafanyika hapa, na ndio maana kazi hii ndugu zangu inataka sapota kubwa sana kutoka kwenu. Juzi kuna Wakristo wameenda Nyahururu, wanafanya mkutano mkubwa, tumetuma baadhi ya walimu na baadhi yenu mmechanga hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mnapotuchangia